Kijana ambaye anajitafuta. Elewa huyo kijana kesho anatamani awe na maisha yake. Sasa wewe ninapokupata tuanzishe safari, wewe safari unataka kuikatishia njiani. Elewa pia huyo kijana na ndoto zake, anatamani kesho awe mtu fulani. Kwa hiyo mabinti wengi, vijana wengi wa kike wanafeli kwenye darasa la kwanza. Kwenye wiki moja umeshaanza kuniletea matatizo yako. Wiki moja umeniletea shida za kutosha, matatizo kibao. Mara mjomba anaumwa, mara sijui nisaidie kitu fulani, mara sijui bibi yangu maututi, mara sijui kitu gani. Yaani mizigo yote unataka umpelekee huyo kijana ambaye ndo kwanza hamjaingia hata darasa la pili, ambalo ndo la kwenda kwa wazazi, hamjaingia. Kwa hiyo kuna mahali ninyi mabinti itafika sehemu mtaanza kusema, mbona mimi nina mkosi, mbona kila mwanaume ninayempata tunaanza vizuri, njiani anaishia njiani, tunaanza vizuri hatufiki mwishoni. Kaa utulie, wapi ambapo unapakosea? Kati wewe mwenyewe utafakari kwenye ubongo wako, moja ya matendo ambayo upo nayo ni lipi tendo ambalo linamkosea huyu kijana mpaka ananikataa? Na sio kwamba hao vijana wanaokuja sio kwamba labda wana nia mbaya na wewe, hapana, wana nia nzuri, lakini wewe ndo unakuwa na nia mbaya kwao. Yaani leo tu tumepatana, kesho naanza kuniletea shida zako, oh, sijui nywele, sijui kucha, sijui kitu gani. Huyo ndo kijana ambaye anatakiwa kesho awe na